Wetangula alisema juzi mambo ya kutaja jina yake, Wetangula amefanya, achana naye. Enda utafute MP ulimpigia kura, mwambie sababu gani unafanya hivi, na ni ukweli.
Kwa nini hawatoi pesa kwa ma MP?
Wewe nyamaza. Umeshaona MP wakienda kwa barabara wapewi pesa? Nani ameshaona? Wewe unajua MP wanakula sitting allowance pesa ngapi? MP anakuja na kudanganya yeye watoi pesa. Kama watoi pesa, waende kwa barabara tujue kweli walipwi pesa. Kama MP anapigania ongezewa pesa ya tumbo yake, na hizi kupigania madaktari ende kwa barabara, madaktari walipwe pesa. It means ma MPs wanajipenda kuliko vile wanapenda wa Kenya.
MP mgani huyo?
Eh? Mimi nataka kumwambia, unaona MPs wa Kenya 98% hao MPs ni wabaya.
MP mgani huyo? Huyo?
Labda percentage ngapi? Mbili. Juu hata kwa parliament unaweza pata kwa hiyo parliament moja tu wako wengi. Sasa hiyo MPs tuko na around what? 210 ama more than.
215.
Kwa hiyo hapo hata saa hii uanze kutangaza tu mention jina. Wangapi wanaongeanga? Wawezi fika hata 20 wale wanaongeanga. Unajua tu hata Wetangula alisema hata kuna wengine hajui majina zao. Hata wako kwa parliament. Yaani wewe ni kama president ya constituency na Wetangula hajui jina yako. Wewe ni mtu aina gani? Wewe ni mtu aina gani? Alafu wewe bado unakuja hapo unasema nini? Ati Ruto nini? Nataka kumwambia watu Wakikuyu waliona kama wacha waende wakae chini. Wakisaka chini warudi na fomu yao. Mimi nasema kama kuna kitu inaweza fanya Wakikuyu hata warudi kwa serikali, wacha warudi juu. Kwanza wanadili na transport. Transport ya Kenya ni mostly ya Wakikuyu. Juu masaa ya uhuru bei ya mafuta iko juu, masaa bei ya mafuta iko chini, juu hao ndio kwa transport. Utapata hiyo chakula unaweka kwa nyumba yako bei yake iko chini. Ukweli ama si ukweli? Hakuna masaa Mkale ataweka bei za vitu chini, bei ya mafuta chini, na anachunganga ng'ombe. Ng'ombe inatumia mafuta. Kitu Mkale angalia ni nyasi peke yake, nyasi na maji. Kama mvua inang'oa vile mvua inagonga hivi, bei za ng'ombe ziko wapi? Juu. Hakuna masaa Mkale ataweka ng'ombe kama 100 kwa lori anakuletea pale. Nani amesema Mkale? Apart from Moria. Na ng'ombe kama unataka wewe ndio unaenda ku Rift Valley. Si watu wa Rift Valley wanakuja hapa. Lazima tumwambie sasa hizi vitu sisi vile tunataka chakula na nini na hizi mambo ya chakula kama mkate nini, lazima tudepend kwa Wakikuyu kuliko vile depend kwa Wakale. Nani anajua kutengeneza drama hapa ya ngoma hii ya Haleluya?
Mimi
Kama ni moja moja, na wangapi saa hii wanalia bei ya vitu kujuu?
Wakikuyu.
Lazima tuseme tu kweli, beta tuko safe kwa mkono wa Kikuyu kuliko Wakale.
Ati
Wewe nyamaza,
Amesema
bwana, unafikiria ati mkaleta pea muda wote kwa president?
ni ukweli.
Ne, Mkikuyu wa nje.
Na kidogo tu kidogo tu, nataka kumwambia bado watu wa Central, nataka kumwambia watu wa Central hivi, wakidecide kuua Gachagua, waue tu Gachagua.
Hoja wewe.
Gachagua ni mtoto yao, hiyo ni mzigo yenu, muue tu. Hata kama unataka kumpiga wamwambie ajui kuvaa, hata kufa, hiyo ni mtoto yenu. Hata sisi Wajaluo basa Ogolla alikufa, sisi tulikuwa na uchungu mpaka leo bado tunalia, lakini wakiua Gachagua juu Gachagua ni mtoto yao, waende waue tu Gachagua huko.
si tena matanga sisi.
Watoto wa sisi tutaangalia tu na tuongee, at long last atapelekwa one by one mpaka Central, si Nyanza. Ninataka kumwambia watu wa Central hivi, wapende Gachagua. Gachagua akifanya mbaya mahali wamuite, wamwambie Gachagua tunataka hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu Gachagua wewe pia kama mtu ana listen to advice ya watu wa Central, watu wa Central wanalia na wewe unakaa tu kwa State House na Ruto. Mwambie Ruto kweli, mwambie Ruto section ya transport wa Kikuyu wanalia saa hii budget inakuja, miwa ni 400 million, miwa ni 400 million na majani chai ni 4 million. What is nonsense? What a nonsense wanafanyia hivyo. Wajui saa hii Ruto anapigania watu wa Nyanza na watu we nyamaza. Hiyo miwa inatoka wapi? Kenya mzima miwa inatoka wapi?
Kisii.
We nyamaza. Kwa wale wamesoma social studies, miwa inatoka wapi?
Migori.
Western na Nyanza.
Western.
Ruto ndiye aliweka kampuni
Hii miwa ngumu hii inatoka wapi? Nyamaza tu. Inatoka wapi?
Western.
bado
Na
Nyanza.
Beru
Suni iko wapi? Nyanza.
Nyanza.
ilikufa.
Sukari Industry iko wapi?
Mumias.
Mumias iko wapi? Wewe unasema Suni ilikufa hata leo hii. Suni inafanya kazi.
Niko na swali songa songa kidogo kwa sekunde moja.
Usema swali ile swali hiyo yako nisikie.
Kwani wao ni
Ndugu yangu, Sony
We
watangaza wengine?
imebaki jina.
Hakuna matokeo kwa Sony. Tunakunywa sukari kutoka Brazil.
Huyu jamaa
So Ruto Bishop alitukon na Kidero na Okoth Obado. Wale waliowashinda siri yetu.
nyamaza basi. Nikujibu. Nani ndugu yangu?
Yes.
Asante sana, nimeshukuru sana kwa hii swali yako. Nilikuwa najua utaulizwa hiyo. Na mimi niko na jibu. Wewe kwanza unatoka Suna. Suna East kwa Junet.
Yes.
Ni ngumu sana upate kama unapanda miwa.
Ai bwana.
Na ni ukweli, I'm telling the truth.
Pia anapanda
Wewe nyamaza tu.
Ngoja.
Si kwa ubaya.
Ngoja.
Nataka kumwambia jambo kweli.
Ngoja.
Unapanda sunflower.
Mwambie hivi.
Nipe nusu dakika.
Saa hii mtu ako na enda Google Sugar Belt. Sugar Belt imebeba constituency aina gani? Imebeba Rongo. Unasikia hapo? Rongo. Tuko na Sakwa. Wacha Ndhiwa, wacha Ndhiwa. Tuko na Uriri constituency na Awendo. Hiyo ni Sugar Belt ngapi? Nne. Unajua the reason why inaitwa Sugar Belt? Hujui?
Songa
Angekuwa analima miwa angejua the reason why inaitwa Sugar.
songa, wewe unadanganya watu.
Ajibu basi, jibu basi. Nimekuachia nafasi.
Songa. Katika Migori County constituency 4 inalimwa miwa.
Kama gani na gani?
Suna East, Rongo constituency, Awendo constituency and Uriri constituency. Constituency 4 in Migori County ya Wajaluo. Ukitoa mbili ya Kuria hawalimi miwa. Ukitoa ile Tomo Dege Nyatike hawalimi miwa. Constituency 4 naweza kupeleka zote mali ziko na zote mali ziko.
Nikuulize swali mjukuu.
Tumeona miwa kwa shamba moja,
Wewe nyamaza.
Waja
wanasema wanalima miwa.
Oh, mjukuu, mjukuu, mimi nikisema tunamaliza.
bwana, wewe ni mtu waja TikTok.
Mimi nikimaliza nasema hivi. Unaona ukienda Wendo utafika Sony company iko pale.
Hiyo ni me
Though vile Sony ilikuwa inatoa miwa kitambo ilirudi chini kidogo. Sababu gani? 1 2 3 ilikuwa kwa last government. Unaona? Lakini leo hii uliza mjukuu, tani moja ni pesa ngapi?
4800,
Hiyo ni tani ngapi? Na last time tani moja ilikuwa pesa ngapi?
3500.
Kuna increase ama kuna increase? Kuna increase na thousand. It means farmers sahi wana gain kulingana na vile unafanya nini, unalima.
Sawa.
Ambia yeye aende nyumbani alime miwa.
Unasikia? Sasa nikimaliza tu hiyo tumemaliza.
Hakuna ukija TikTok. Game kwa hata haita faida. Unajua hata bei.
Ya mwisho
Songa songa. Swali ya mwisho mi nakuuliza kama spika, kati ya Gachagua na Ruto ni nani unaona anaweza endelea kurule hii Kenya? Kwa hao watu wawili.
Raila.
Kati ya Gachagua na Ruto,
Ngoja bwana.
Raila.
kusema tu kweli, mimi mambo ya Raila sitaki juu. Umeuliza watu wale kwa government. Ruto, Raila ako kwa opposition.
Nani amekuwa?
Ruto ako smart kuliko Gachagua kwa kila kitu. Unaona? Mahali Gachagua anaweza weka naye Ruto peke yake ni numbers. I'm doing the truth. Mahali Gachagua anatoka kuna numbers. Na wanajua the important ya president kuliko wakale.
Si unafika.
Unasikia hapo? Sasa Gachagua kama anaweza tumia tu akili yake arudi nyumbani kama prodigal son, aseme kama ni mbaya ni mbaya. Hao watu wake wakae chini pamoja na watafute tu mali ingine, sikudanganyi, watafaulu.
30 minutes Songa songa,
So
Eh bwana, hao wanataka kuongea moja tu alafu nitoke.
Nikuulize swali moja. Gachagua ako na bargaining power gani ya kusema kama chama ako nayo? Kwa sababu ya anashikilia ni kama anashikilia tu koti ya Ruto.
kwa koti
Nasema hivi, Gachagua unasema hana chama na sijakataa, hata ameshika koti ya Ruto.
Sasa
Ako na bargaining power gani?
Mimi kitu jue power, kitu jue saa hii leo hii, kulingana na experience yangu kadogo niko naye kama kitu songa songa. Gachagua ukipeleka Central na kubali mistake zake, ama saa hii Gachagua pigania seme Ruto, watu wangu wanaumia, wanaumia, kama ni ngumu, wacha ni resign nitoke kwa hii government yako. Wakikuyu watakubali Gachagua wewe ni kingpin.
Oh, sawa.
Unaona? Na wataweza kutrust Gachagua.
Na kuna chama kweli?
Unaona? Juu Gachagua anaweza pigania watu wake. Nikimaliza na namaliza na wamama. Nataka kumwambia watu, nataka kumwambia kuna kitu ina trend sana.
Sikumwambia, kuambia.
Kwa nini? Hey. Watu wanaongea mbaya. Na hii beta lazima tuseme tu kweli. Hizi vitu tunaenda kwa social media. Kuna kijana mwingine hapa alimwambia Martha Karua ati Karua hana bwana. Kama ni uongo, enda uangalie hiyo clip. Na watu wa vile wanatoa hiyo kitu comment. Kanga mtu anasoma comment ukishafanya kitu. Watu wanamwambia wewe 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 wewe, mpaka watu wamekuja wanatusi watu wa Jacaranda. Na ile kitu sijui ilikuwa pande gani. Ati Karua hana bwana. Nataka kumwambia watu hivi, respect wa mama.
siamuona Karua.
Wamama ndio wanasimama na watu. Hata wanaume hakuna kitu tunafanyanga hata kwa parliament. Ende Mombasa. Mama gani anasimama na watu Mombasa?
Zamzam.
Zamzam.
Ni hivyo, mama peke yake. Nataka kumwambia Raila Amolo Odinga hivi. Kama baba hautaenda AU na kama hautaenda AU na urudi na kama hutarudi this time round tuta make sure mama wako iko parliament kuliko wanaume.
Yes.
Sikudanganyi. Mwanaume unampigia kura, the following day mpango kando. Unampigia kura amechange nyumba. Tutampata wapi? Hao wanaume hivi.
Sawa.
Na tena ni kichwa ngumu, anakula pesa yako na macho ngumu.